Yes, ni MZEE MPILI tayari ameshafanya manunuzi ya jezi ama tayari ameshavaa jezi kama unavyomwona. MZEE MPILI amewaka, MZEE MPILI amependeza, MZEE MPILI ametoka kimwananchi. Alivyokuja amekuja na shati, watu huenda kawa hawamfahamu, lakini sasa hivi amekuwa MZEE MPILI rasmi, MZEE MPILI wa Yanga. Wengi walikuwa hawamfahamu kwa vile alivyokuja kwa vazi lile la shati, lakini kwa sasa hivi lazima wamfahamu. MZEE MPILI tayari ametinga uzi wake wa dark blue, uzi wa blue. Tayari pale anakubatiana na Hamduni wa Yanga. Yes, huyo ni MZEE MPILI kama unavyomuona. Yes, MZEE MPILI anawaka kweli kweli. Amependeza, tuache unafiki. MZEE MPILI amependeza, tuache unafiki. MZEE MPILI amependeza, tuache unafiki. MZEE MPILI amependeza kwenye uzi wake mpya. MZEE MPILI amependeza, tuache unafiki. MZEE MPILI amependeza, tuache unafiki. MZEE MPILI amependeza, tuache unafiki. MZEE MPILI
Shukuru Abdul Yanga kanunulia jezi. Kama mimi nikiwa MZEE MPILI katika Yanga Afrika, vijana wangu wajukuu zangu wananipenda sana mpaka Abduni Yanga, Abduni Yanga kaamua MZEE MPILI na kununulia jezi leo, jezi mpya zilizotoka. Nashukuru sana bajeti yangu na mimi nashukuru kanisevu. Nilikuwa na nia hiyo ninunue, lakini babu huyu Hamduni namshukuru sana kanisaidia jezi na ninawaka.
MZEE MPILI, tofauti ya jezi hizi za Yanga mpya za kimataifa na jezi zingine ni upi?
Hii iko quality ya juu, sio masiara. Hii quality inaonekana hata kwa macho, quality ya juu, quality ya kutisha. Jana niliwahi kumsikia yule msemaji anasema hizi 50,000 unaweza kusema hela ndogo, lakini sio mbaya. Nashukuru huyu bwana kununulia Abdul. Mungu amzidishe. Ni Abdul Yanga, Abdul Yanga, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Kuna baadhi ya wananchi ambao bado hawajafika kwenye manunuzi ya jezi. Wito wako ni upi ukiwa kama mkongwe kwenye klabu ya Yanga?
Wito waje kuchukua jezi, tumalize jezi, ziangalie zisaidie katika misingi mingine ya matumizi ya klabu.
Jezi ziko chache.
Jezi ziko chache, najua jezi ziko chache, ziliongelewa katika mkutano, jezi ziko chache mpaka dakika hii na imani jezi zitakwisha, zingine leo leo hizi zinaweza zikaisha jezi.
Jezi
MZEE MPILI, jezi hizi na za mtani unasemaje?
Nani?
Jezi hizi za kwako ukiziangalia ubora na za mtani wako.
Magunia hizo, hiyo sio jezi, magunia hizo, magunia hayo magunia sio jezi ya kufikia quality ya Yanga Afrika. Hii jezi ya wananchi, sio hizi original, sio jezi ile, jezi magunia, tena magunia kabisa, manyangunyangu magunia.
Kwa nini magunia na wakati wananchi pia wanazitumia kwenye michuano?
Ndio, kwani ukivata hata gunia wa hela yenyewe nayo kununua jezi ya quality kama hii
Pia wanadhamini
hawana. Mdhamini wenyewe nani? Mdhamini wenyewe nani?
wale wadhamini wao.
Wadhamini wako wapi? Ingekuwa wadhamini wangeokota okota wachezaji wasiokueleweka.
Nani wamemokota MZEE MPILI?
Wanaeleweka pale. Kwani mimi niseme wamesajili nini?
Wamesajili pia wachezaji wao.
Wengine wamepewa mkopo wale.
Wamepewa mkopo na
Wengi tu. Sasa yule mchezaji aliyokuja juzi katika mkutano yule kumleta Mazoki wamemsajili yule, kama si akili mbovu yule kashasajiliwa China, yani imekuja kupiga kura
Mazoki yule. Lakini alikuja kuonana na klabu yake pendwa, yeye amesema
kuona na klabu yake pendwa yule Mazoki ndio ule kumleta saizi, dirisha limefungwa. Dirisha limefungwa.
Hawana akili.
Watia ujinga wanachama wao hawana akili. Hawana akili.
MZEE MPILI, tumezoea kuona rangi za Yanga ni njano, kijani na mara chache chache ni nyeusi, ambao watu wanaamini ama wananchi wanaamini ndio rangi la ushindi kwa Yanga. This time jezi za blue, kwa wakati huu jezi za blue ama dark blue. Tofauti hii ipoje ama kwako wewe umejisikiaje baada ya Yanga kuja na rangi mpya?
Matatizo, haina matatizo. Huyu ni mdhamini na njano zipo ndani ya Yanga Afrika. Kwa lilivyo njano zipo na zimechanganyika. Huyu ni mfadhili, anafadhili michezo ya kimataifa. Huyu sio M-Pesa. M-Pesa ni mfadhili mkubwa. Kwa lilivyo huyu anayesajili ile mechi za kimataifa Revolution Cup ndio anafadhili huyu. Location Cup ndio anayefadhili. Sasa kwa lilivyo huwezi kuchanganisha huyu na M-Pesa. M-Pesa ndio mfadhili mkuu M-Pesa. Sasa huyu sio mfadhili kama M-Pesa. Ikimalizika rogo hiyo, huyu ina maana yupo katika mikataba yake aliyotoa pesa kujiunga Yanga kuifadhili mechi zile zinazokwenda kimataifa. Basi
MZEE MPILI, jezi unaweza kuivaa maeneo gani maeneo gani?
Maeneo yote mimi si Yanga Afrika inajulikana. Mimi najulikana.
Hata kwa toko fresh.
Mimi naonekana mpaka nchi.
Kwanza umemuona hata chini kavaa ngwasuma.
Kwanza chini penyewe umeona?
Mpaka nchi nyingine.
Chini umeona?
Unamuonaje Mzee Mpili wewe?
Amepoa Mzee Mpili chini
Unamuonaje?
Poa kabisa mzee Mpili.
mpaka juu amepoa.
Mimi sina wasiwasi bana.
Hana wasiwasi Mzee Mpili.
Mzee Mpili, kuna
Waandishi basi tena nendeni.
swali la mwisho Mzee Mpili. La mwisho Mzee Mpili.
La mwisho, la mwisho, la mwisho.
Kuna baadhi ya watu wanaita jezi zenu ni jezi za majoka joka, wanajaribu kulinganisha rangi ya blue, njano na kijani nyoka nyoka. Wewe inakuumiza vipi kama mkongwe kwenye klabu ya Yanga?
Mimi hainumishi. Hayo matokeo ya upumbavu wasiokuwa na akili. Unaongea nyoka nyoka ni nyoka ni kama nyoka. Sasa Simba tu wale Simba tu sasa wale tuambie Simba wa porini. Simba wale jina hilo alilikataa.
Sasa hivi wanaita Nyoka FC.
Ya wale Simba nini? Simba FC. Tuite Simba FC. Lile jina Mzee Karume alikataza. Kama alikataza Mzee Karume, Simba ni mtu mdudu wa porini, unahitaji wewe binadamu ukawa Simba.
Neno la mwisho kuelekea michuano ya kimataifa Mzee Mpili.
Maneno ya kimataifa itaonekana dabi ndani ya ground. Siwezi kuongea hiyo siri, inaitwa confidence siri hiyo. Siwezi kuongea hapa katika nibi ya kibao sibija. Hilo siri.
Lakini kombe tunachukua.
Wewe nakwambia siri, siwezi kuongea.
Bana, kwa nini umeamua kumnunulia jezi Mzee Mpili?
Nashukuru bwana Mzee Mpili ni mzee wetu, ana support klabu yetu na ni mkongwe kwenye klabu yetu. Kwa nimeamua nimzawadie jezi na kama unavyomuona amepoa Mzee Mpili. Yeah, tunashukuru amepoa Mzee Mpili.
Bana, ukiulinganisha uzi huu na misimu ambayo imepita mlipata uzi, unaona upo kwenye standard ipi?
Uzi huu mzuri, uzi huu quality yake iko vizuri zaidi.
Ipi nzuri? Kuna hii hapa pia, lakini kuna hii ya Mzee Mpili.
Tunashukuru viongozi wetu wanatupambania na
Bana, tupige picha basi bwana, bado unaongea tu nao. Tushamaliza.
Tumeshamaliza Mzee Mpili, tumeshamaliza.
Tushamaliza.
Basi.
Tumeshamaliza.
Tupige picha pamoja Mzee Mpili.
Tupige picha basi.
Bana.
Tupige hapa Mzee Mpili au tupige pale
Kwa hiyo tunasimama hapa Mzee Mpili?
Tupige hapa na simu.
Hawa Mzee Mpili. Sema uzi umekutoa sana Mzee Mpili huu.
Na simu.
Mnapiga na simu?
Utaweza shakupiga.
Na sisi tunawapiga. Angalia hapa mzee.
popote. Dada kamera jamani, sisipo, njoo tupige hapa.
Mpige kwa hapa vile.
Mzee Mpili amepoa.
Amepoa kabisa. Sema unyama mwingi sana Mzee Mpili. Wow.
Picha na Mzee Mpili.
Bana, Mzee Mpili, lakini yuko pia na Abdul hapa wakipiga zao picha uzi fulani hivi. Na hii ambayo unaitazama hii ni mdhamini mpya kwenye michu ya kombe la shirikisho.
Haina shida. Mwenye kuona kijicho Mwenyezi Mungu atampoteza, atamlani tu.
Amina inshallah. Amina inshallah.
Kwa sababu sikutegemea na kanyaga tu uwanjani hapa nakutana na jezi kijana wangu Abdul.
Amina. Unakutana na jezi. Kijana wako amekusupport jezi.
Nashukuru sana.
Jezi quality.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana.
Bana,
Mimi nimefurahi pia kukupa jezi nzuri, jezi ya mabingwa.
Sasa
Mzee wetu tunajua mahangaiko yako naipambania klabu.
sana.
Nimefurahi sana kuwa umevaa jezi mpya ya mabingwa.
Na mimi nashukuru sana.
Sawa sawa.
shukrani sana.